Kwa heshima kubwa ya serikali kwa kuupa uwanja wetu wa taifa kuwa jina la Mkapa ni heshima kubwa kwetu kama wachezaji pia, kwa ajili ya kumuenzi mzee wetu, baba yetu kwa makubwa aliyofanya. Kwa hiyo kama wachezaji hilo tunalitambua na pia tumejiandaa kwa mara ya kwanza timu ya taifa kucheza kwenye uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kuonyesha uwezo wetu na kufanya kile ambacho tunapaswa kufanya. Kwa hiyo na sisi binafsi kwa ajili ya heshima ya baba yetu, mzee wetu Mkapa, tunaahidi kufanya makubwa zaidi kwa ajili ya kuweka rekodi kwa mchezo wa kwanza kucheza kwenye uwanja wa Mkapa. Lakini kwa niaba ya wachezaji kiujumla tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya battle, tuko tayari kwa ajili ya kupambana na majirani zetu wa Burundi. Lakini kwa upande wetu tunaamini kwamba mechi itakuwa mechi ngumu na mechi ya ushindani kama mnavyofahamu. Mara zote mechi zetu tukicheza na majirani zetu, mechi ambazo zinakuwa ni mechi ngumu sana na mechi zinakuwa za ushindani. Lakini kwa pamoja kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kwa ajili ya kushinda, kwa sababu mechi hiyo itakuwa ni mechi ambayo itatufanya sisi tuone tuko kwenye namna gani kuelekea kwenye michezo inayofuata zaidi. Kwa hiyo mechi hiyo ni mechi ambayo tutapigana kwa jasho na damu kuonyesha kwamba tunaonyesha kile ambacho tulichokuwa nacho. Lakini kiujumla tunawaomba washabiki na Watanzania wote kwa ujumla waweze kuisupport timu, waweze kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Mkapa ili kuja kutupa nguvu zaidi na hamasa.
Kuelekea katika mchezo wenyewe, maandalizi yako vizuri kwa mchezo huo ambao utachezwa saa 10 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Na waamuzi ambao watachezesha mchezo huo wote wanatokea Tanzania, ambako mwamuzi wa katikati atakuwa Martin Saanya akiwa anasaidiwa na Mohamed Mkono pamoja na Frank Komba, wakati kwa upande wa mwamuzi msaidizi, kwa maana ya waamuzi wale tunasema waamuzi wa akiba, atakuwa ni Eli Sasi. Kwa hiyo hao ndio waamuzi ambao watachezesha katika mchezo huo utakaochezwa Jumapili. Hayo ndio makubwa, lakini maandalizi kiukweli kabisa ya mchezo wenyewe yamekamilika, na kinachosubiriwa ni mchezo tu. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania kuweza kujitokeza kwa wingi mchezo wetu wa kwanza Taifa Stars ikicheza baada ya changamoto kubwa ambayo ilikumba dunia kwa maana ya COVID-19. Kwa hivyo muda mrefu hawajashuhudia timu zetu za taifa zikiwa zinacheza, na tumepata mchezo huo wa nyumbani ambao unachezwa kwenye kalenda ya FIFA. Kwa hivyo ningewaomba waweze kujitokeza kwa wingi kuwa nyuma ya timu yetu ya taifa, kama ambavyo tunafahamu kwamba siku zote uzalendo ndio jambo kubwa zaidi. Kwa hiyo tuweke uzalendo wetu kwa timu yetu ya taifa siku hiyo ya Jumapili. Tunaamini kwamba mchezo wa Jumapili hakutakuwa na tatizo lolote la namna ya kuingia. Cha msingi ni kwamba watazamaji wafanye utaratibu mapema wa kuweza kupata tiketi zao, na kama ambavyo tunafahamu kwamba sasa hivi kuna utaratibu wa N-card ambao ndio unaturuhusu kuweza kuingia. Kwa hivyo ni muhimu wakafanya jambo hilo mapema ili kuondoa baadhi ya usumbufu, lakini tunaamini kabisa hakutakuwa na changamoto yoyote katika mchezo huo kwa namna ya kuingia.